بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika Suratul Fatiha aya 3, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoanza tafsiri kwa kulitukuza jina lake, Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa maana kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, sifa njema zote ni za Allah mlezi wa walimwengu wote. Arrahmanir Rahim, mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Kwa maana Arrahmanir Rahim, mwingi wa rehma mwenye kurehemu wema na waovu hapa duniani. Arrahim, mwenye kurehemu wema watupu kesho akhera. Hizi ni aya 3 katika Suratul Fatiha, ikihisabika bismillahi kwa baadhi ya wanavyoni kuwa ayatan minha, mbali ya tofauti zilizoko kati ya bismillahi ayatun min alquran au si aya katika Quran. Suratul Fatiha tafsiruha, sura hii kwenye aya 3 hizi ambazo tumezitafsiri, wanavyoni kwa kutegemea dalili wameita Fatihatul Kitab. Hii Suratul Fatiha ni Fatihatul Kitab, pia ni Ummul Quran, ni Ummul Kitab, ni As-Sab'ul Mathani. Majina manne haya wameita Fatihatul Kitab, Ummul Quran, Ummul Kitab, As-Sab'ul Mathani. Suratul Fatiha kuitwa Suratul Fatiha, sumiyat bidhalika liannahu iftataha biha alquranul karim, imefungulia Qurani tukufu, kwa sababu ukiangalia Suratul Fatiha ndiyo ya kwanza inayosomwa, lakini kulingamana na utaratibu wa maandishi ya Qurani, si kulingamana na utaratibu wa nuzulul Quran.
Utaratibu wa kuteremka kwa Qur'ani mpango wake ni mbali na utaratibu wa mpango wa mswahafu ulivyopangwa pia ni mbali. Wewe waweza kusema Suratul Fatiha ndiyo ya kwanza katika Qur'ani, siyo ya kwanza katika mpango wa maandishi, lakini awwalu ma nazala min alqur'ani alkarim ala wajhi alitlaq khamsu ayatin min surati al-Alaq. Cha kwanza kilichoteremka katika Qur'ani tukufu ni aya tano za mwanzo katika suratul Alaq, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, paka allama al-insana ma lam ya'lam. Waljamu bainahu wa baina qawlihi ta'ala ya ayyuhal mudaththir, kwenye riwaya mbili za Bukhari. Unaweza kuthibitisha riwaya ya Bukhari ukaona suratul Mudaththir huwa awwalu ma nazala min alquran alkarim, na pana riwaya ya Bukhari suratul Alaq aya tano za mwanzo ndiyo ya kwanza iliyoteremka kwa. Faljamu bainahuma huwa anna suratal Mudaththir huwa awwalu ma nazala bikamaliha kabla nuzuli kamali suratul Alaq. Suratul Mudaththir, ya ayyuhal mudaththir, ndiyo ya kwanza kuteremka kwa ukamilifu wake kabla ya kuteremka ukamilifu wa suratul Alaq. Lakini khamsu ayat min suratul Alaq ndizo za kwanza zilizoteremka ala wajhi al-itlaq. Kwa hivyo suratul Fatiha, ikhwatal iman, ni ya mwanzo kwenye mpango wa utaratibu wa Mashaful Uthmani. Tayib, imeitwa suratul Fatiha liannahu iftataha biha alquranul karim. Wa qad qila, pia kumesemwa innaha awwalu suratin nazalat kamila, pia ni sura ya kwanza iliyoteremka kwa ukamilifu. Ni moja katika zile sura ambazo zikiteremka ziliteremka moja kwa moja kwa ukamilifu wake, na hapa haipingani na suratul Mudaththir kwa sababu hapa ni katika baadhi aqwali almufassirin, waqila na kumesemwa, lakini sisi tunataka ile riwaya ambayo ndiyo riwaya ya nguvu ya kuweza kulithibitisha hilo, kwa sababu kwenye kuteremka Mudaththir iko riwaya ya Bukhari. Tayib, hadhihi sura qala alulama, sura hii suratul Fatiha wanavyoni wamesema innaha tashtamilu ala mujmali maani alquran, hii sura imekusanya jumla ya maana ya Qur'ani tukufu. Fi tauhidi, katika tauhidi. Ukiangalia suratul Fatiha pana tauhidi ndani yake. Wal ahkam, suratul Fatiha pana ahkam ndani yake. Wal jazaa, pana na jazaa, malipo. Wa turuqi bani adama, pana na barabara za wanadamu. Na yote hayo shati kwa upelelezi jama, shati kwa kuipeleleza kwenye kuisoma ndio utayagundua hayo. Alaisa kadhalik? Bila ya upelelezi huwezi kugundua. Manake ukiambiwa ahkamu gani zinazotoka katika suratul Fatiha, utaiangalia mwanzo mpaka mwisho, huwezi kupata ahkamu, lakini hukumu ziko ndani yake. Pana turuq ndani, turuq bani adam, barabara za mwanadamu ziko katika suratul Fatiha ukipeleleza vizuri. Na ndio desturi ya Qur'ani tukufu, utakuta sura zinaleta ahkam bila ya upelelezi huzioni hukumu kama hizi. Chukua mfano mmoja, mfano niliopiga hapa katika siku za nyuma na miaka ya nyuma. Mwasemaje katika ahkamu talaq, mtu kubaki na mke na kutobaki na mke, na dalili yake ikawa ni suratu Tin. Kiwepesi kimimi na wewe kisasa, na vile namna tulivyo na haraka nyingi kwenye masomo, huweza kusema huwezi kuipata talaka hapo, na mtu abaki na mke ni mkewe ama si mke, na iko katika suratu Tin. Na hii ni kisa kilichotokea kwa talabatu ilm lilimami Abi Hanifa rahmatullahi alayhi, wakati mzozo ulipotokea kati ya mume na mke, mara kwa hasira mume akamwambia mkewe, anti taliqa, In lam takuni ahsana min alqamari, uwe si mke wangu, ntalaka ivapo si nzuri kushinda mwezi. Wasemaje hapo? Ulipomuoa kwanza kuchunguza hao uzuri wake, mwezi ama njua ama nini, bala mfumo. Si mke wangu ikiwa si nzuri kushinda mwezi. Watu walikuwa na wakiyapata hayo huwa yakiwakera, lazima waende wakatafute ahkam. Sasa mwanamke moja kwa moja akamwambia usinikurubie, mafhumu. Lakini akamwambia twende tukafanye istifsari kwa ulama. Ndipo pale ninapoambia siku zote wa zamani walipata baraka hizo kwa kuwa watatizikapo hufuatia wanavioni. Waleo baraka hizo hatuna kwa sababu sisi wa vita na wanavioni. Walipojikusanya kwenda kwa mwanachuoni, walikwenda kwa talabatu ilmi wa Abi Hanifa, kila mmoja akasema lake. Wengine asema sinke wako, sinke wako. Ikawa gurupu lingi ni wale walopitisha kwa kuwa simke, isipokuwa mmoja alikuwa ameinamisha kichwa kimya katika wanafunzi. Sasa ikawa hawawezi kuondoka, sema mbona wote wamesema isipokuwa huyu kimya? Wewe msimamo wako ni upi? Mimi nimemwambia mke wangu, wewe si mke wangu, taliq in lam takuni ahsana min alqamar fama alhukmu fi, wasemaje? Akasema wattini wazaituni waturi sinina wa hadha albaladi alamin laqad khalaqna alinsana fi ahsani taqwim, alaysa kadhalik? Kisha akamwambia nchukue ni mke wako. Ah, nitanchukua vipi ni mke wangu? Na aya ni hiyo. Kumbe hiyo aya ndio istidlali zote na wajuhu dilala zote ziko ndani. Lakini kama mimi na wewe wasuluhifu wa leo tungesema ngali namuuliza masala ya talaka, ni mke wangu si mke wangu, niliposema hivi yeye hunipa aya ya viapo ya mitini na mizeituni na jangwa la Sina na mji wa Maka. Wajhu dilala iko hapo. Kumbe alichukua laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu kwa umbile lililo zuri zuri kabisa kushinda vingi, na halijatokea la mwezi kuwa ndio nzuri kushinda mwanadamu. Na wewe ulitaka talaka ipite iwapo hata kuwa nzuri kushinda mwezi. Kwa hivyo mwanadamu ni nzuri kushinda mwezi, mchukue ni mke wako. Hizo ni elimu, na elimu zote hizi katika Qur'ani hii. Sasa unaweza kuiona sura ukapewa kwamba pana ahkam ndani, lakini usione ahkam. Kana waambiwa Suratul Fatiha pana turuq, barabara za mwanadamu. Barabara gani? Iko barabara, kwa sababu katika aya iko ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim. Tayyib, pia pana aljazaa wa turuqi bani adam wa ghairi dhalik. Walidhalika, kwa sababu hiyo tu Suratul Fatiha sumiyat umma alquran, ndipo Suratul Fatiha ikaitwa umma alquran. Kwa nini kuitwa umma alquran? Imeitwa umma alquran kwa sababu katika kaida za kilugha almarja'u lishay'i yusamma umma, maregeleo ya kitu huitwa umma. Mafhumu? Kwa hivyo ikaitwa ummul Quran. Hii sura tashtamilu sura ala tauhid, imekusanya hii sura kukusanya tauhid. Kukusanya tauhid gani? Wa huwa ifradullahi bilibada, ifradullahi ta'ala birububiyya, kumpwekesha Mungu kwa rububia. Arububia, matendo ya Mungu kwa wanadamu. Alasikiliza vizuri sana hapa. Matendo ya Mungu kwa wanadamu ni rububiyatuhu, na wanavyoni kwenye istimbati zao katika kathratu tatabu'i wal istiqra, wingi wa kufuatilia vitabu na kusoma soma sana kwa wale wanavyoni wakubwa, wakastambit hapa tauhidur rububia kupatikana. Sikiliza vizuri hapa, huokoteka wengi. Twampwekesha Mungu sisi kwa rububia. Kwa nini? Kwa kuwa ikiwa ana matendo huwatendea waja, yeye ni mlezi, na kwenye kulea huwatendea waja katika kuwalea kwake. Kwa hivyo itakuwa matendo ya Allah, matendo ya Rabbul Alamin hayawi sawa na matendo yoyote. Kwa hivyo twampwekesha Mungu kimatendo.
Ikitoka tauhidul uluhiyya ni tauhidi ya uola, Mungu kuwa mola. Hii inaitwa tauhidul ibada, na tauhidul ibada ni matendo ya mwanadamu kwa Mungu, na matendo ya mwanadamu kwa Mungu ni ibada. Ibada hatustahiki kumfanyia yoyote isipokuwa Allah. Kwa hivyo tunampwekesha Mungu kwa tauhid, kwa ibada, ndipo kukapatikana tauhidul uluhiyya. Al-asma'u was-sifat ni majina na sifa. Mungu ana sifa na ana majina. Wewe una sifa na una jina lako, lakini sifa zetu haziwezi kuwa sawa na sifa za Mungu, wala majina yetu hayawezi kuwa sawa na majina ya Mungu. Tukampwekesha Mungu kwa sifa, tukampwekesha Mungu kwa majina. Ndipo hapo kukazuka tauhidul uluhiyya, tauhidur rububiyya, tauhidul asma'i was sifat. Ukitaka aya mbali ya istimbatat, tukisema tauhidul uluhiyya, kumpwekesha Mungu kwa uola, naam, qala Allahu ta'ala qul huwa Allahu ahad. Mafhumu? Tukimpwekesha Mungu kwa kuwa ni Mungu Bwana Rabbu mlezi, alhamdulillahi rabbil alamin, inna rabbakumullahu wa kathirun min alayat. Tukimpwekesha Mungu kimajina na sifa, walillahi alasmaul husna fad'uhu biha fil asma wa fi sifat qul ud'u Allaha aw ud'u arrahmana ayyamma tad'u. Na ukifungua Aqidatul Wasitiya li Sheikh al-Islam Ahmad ibn Taymiyyah utayakuta sifatullahi ta'ala zote ama nyingi katika sifa alizojisifu mwenyewe ama sifa alizosifiwa na mtume wake, bila tawili wala takiifi wala kei wala wala wala, kuamini tu. Ndipo jamani, ndugu katika imani, ndio sisi tukampwekesha Mungu tukawa na tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma'i was sifat. Ni huja feki sana, wala si huja za kiusomi. Unsikie mtu sema mawahabi waamini utatu kama wanavyoamini Wakristo. Anta maghrur. Ati wenye Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu ni kama mawahabi wana tauhidul uluhiyya wa tauhidul rububiyya wa tauhidul asma'i wa sifat. Haya ni maneno ya mtu kuwa sakarani, si maneno ya mtu kuwa na akili. Kwa sababu Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu ni utatu kwenye Mungu watatu. Tauhidul uluhiyya wa tauhidul rububiyya wa tauhidul asma'i wa sifati, Mungu mmoja mwenye hayo. Allah ana rububiyya, ulezi. Allah ana uluhiyya, mstahiki pekee wa kuabudiwa. Allah ana majina mazuri yasiyofanana na majina yote, ana sifa zisizofanana na sifa za mtu yote. Una nguvu, ana nguvu. Nguvu zako si nguvu za Mungu. Waona, aona. Kuona kwako si kuona kwake. Yuwasikia, anasikia. Kusikia kwake si kusikia kwako. Itikadi yetu kama wenye kujitahidi kumfuata Mtume, tunasema sifa zote alizojisifu yeye mwenyewe ama kusifiwa na mtume wake, sisi twazithibitisha kama alivyojithibitishia mwenyewe, na twapinga alipopinga yeye. Akituambia Rahmani ametawala katika arshi yake, tunasema Rahmani ametawala katika kiti chake cha enzi. Ukija wewe kunambia ametawala kivipi, nitakwambia fal istiwa'u ma'lumun wal kayfu majhulun wa min Allahi albayan wa ala rasuli albalagh wa alaina aliman wasualu anhu bid'a. Nitakujibu hivi, nitakujibu kutawala kwenye kiti chake cha enzi ni maalum, namna alivyotawala majhul, bayana ya alivyotawala iko kwake. Mtume nkutufikishia kuwa Mungu ametawala, sisi nkuamini, kuuliza bid'a. Kwa hivyo hii ndiyo itikadi yetu. Sasa mtu asipigwe pigwe chenga hapo na kudanganywa danganywa akaondoshwa katika msimamo sahihi wa kumpwekesha Mungu kimatendo, kumpwekesha Mungu kiibada, kumpwekesha Mungu kimajina na kumpwekesha Mungu kisifa. Ndipo kote huko tumetokea kwamba kwenye Suratul Fatiha yako yote hayo, wa kamali al-asma'i was-sifat, Anwa'u tauhidi thalatha, tauhidu rububiyya wa tauhidu uluhiyya wa tauhidu asmai was sifat. Ukiyataka kwa ufafanuzi, undhur at-tauhida linnashiati walmubtadiin. Pana kitabu kinaitwa Annashiatu walmubtadiina li Abdul Aziz bin Muhammad Ali Abdul Latif, safha 11 utayapata haya. Sumiyat sura, pia hii sura ikaitwa ummi bi ummi alquran. Hebu sasa hapa tuangalie imeitwa kwa ummul Quran. Akhrajahu al-Bukhari fi sahihi. Umeona? Sisi twajitahidi kwenye kila jambo kuweka dalili. Sasa jitahidi kwa unalolidai tuwekee dalili, ili kwa dalili yako niondoke kwenye dalili yangu, kwa sababu dalili za pitana nguvu. Mtu ikiwa ametegemea dalili, usimpe propaganda, mtolee dalili. Na usimtolee dalili kwa kukata mambo nusu nusu kama mashia. Mafhumu? Mpe mtu kitu kwa ukamilifu, na ukimpa mtu, mpe mtu kitu dalili kwa ukamilifu. Aya usikate aya kipande, itoe aya kuanzia mwanzo ili tujue taabiri ya ile aya ilitoka na watu gani, itamalizikia vipi, ili tujue walokusudiwa watu fulani. Tayib. Hapa Ummul Quran akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi safha 61, Kitabul Adhan, mlango 104, alqiraatu fil fajr. Muona alqiraatu fil fajr, hadith rakam 772, hadithi ya kustahiki Fatiha kuitwa Ummul Quran. Akhrajahu Muslim fi sahihi safha 740, Kitabu Salat, mlango wa 11, ujubu qiraati al-Fatiha fi kulli rak'a, wajibu wa kusoma suratul Fatiha katika kila rakaa, hadith rakam 878 Muslim. Tirmidhi fi sunanihi ameitoa katika jamii yake safha 1968, Kitabu Tafsiri al-Quran, mlango wa 15. Katika Suratul Hijri pana hadith rakam 3124, wa lafdhuhu imekuja alhamdulillahi ummul Quran wa ummul kitab wa sab'ul mathani. Kwa hayo majina yaliyotajwa zote wakathibitishia hiyo dalili. Qala al-Imam al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi katika tafsiri yake asema, juzu ya kwanza safha 114, wasemaje? Ajma'atil ummatu, wamejikusanya umma. Tukisema ajma'atil umma, wamejikusanya bimaana al-ijma', kwa mazingatio moja katika masadiru tashri', moja katika masadir, misingi ya kuwekea sharia, Al-Quran, As-Sunna, Al-Qiyas, Al-Ijma'. Kwa hivyo ajma'atil umma, Qurtubi asema umma umejikusanya ala annaha min al-Quran, kwamba suratul Fatiha min al-Quran al-Karim. Wa hadhihi sura, kisha wakasema sura hii laha mumayyazatun, ina mambo ya upambanuzi, imepambanuka hii sura kwa baadhi ya mambo kuliko sura nyingine. Tatamayazu biha an ghairiha, inapambanuka hii sura na sura nyingine. Inapambanuka vipi hii sura kupambanuka na sura nyingine? Kwanza, annaha ruknun fi salawati, Suratul Fatiha ni rukni katika swala tano. Mafhumu? Ni rukni katika swala. Na hapa unaweza kuitia ukisema ni ruknun fi salawati, basi ni iwe rukni katika swala zote. Ikiwa swala zote itakuwa swala za faradhi na swala za sunna. Imepambanuka kuwa hii ni rukun. Allati hiya afdalu arkani lislam, swala ambayo ni katika rukni bora katika rukni za Uislamu, baada shahadataini, baada ya shahada mbili. Sikiliza Mtume asemaje? La salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, hana swala kwa yule ambaye hakusoma fatihatil kitab. Akhrajahu Shafi'i wa Ahmad wa Ibn Abi Shayba wa Darimi wal Bukhari wa Muslim. Kwa hivyo si ni hadithi sahihi. Sasa hana swala kwa asiyesoma fatihatil kitab. Sasa ni wengi wanaosoma fatihatil kitabu katika swala.
Na ni wengi wanaoipata Fatihatul Kitabi katika swala. Sasa Mtume asema la swalata, hana swala kwa ambaye hasomi suratul Fatiha. Sasa ni vipi ya mambo? Mafumu? Hani mambo ambayo hataki mzozo, upelelezi tu. Manake tunaona kwamba waweza ukaja imamu akawa amerukuu na ukafunga swala ukarukuu na yeye. Katika kutulia kwenye rukuu kuna yasomwayo kwenye rukuu, na hujasiri kusema sikuipata Fatiha kwenye kisimamo, nimempatia imamu kwenye rukuu, kwa hivyo taitambulia suratul Fatiha kwenye rukuu. Mwenye kukusikia hata mtoto mdogo tamwambia hili ni jitu alijui kuswali, kwa sababu soma suratul Fatiha katika rukuu. Na kama unataka kusoma bila sasa utakuwa ukisoma kwa mbio, kwa sababu lakini suala utaisoma suratul Fatiha katika rukuu abadan huisomi. Kama huisomi, suala jingine fiqhiyan, rakaa umeipata ama umeikosa? Mwasemaje hapo? Naam, umeipata, sio? Kwa nini umeipata? Kwa sababu umetulia na imamu. Lakini Fatiha umeikosa. Sasa Mtume akwambia hana swala kwa aloikosa Fatiha, itakuwaje hapo rakaa wewe umeipata? Naqul wallahu alam, alimamu tahammal, innama ju'ila alimamu liyutamma bi, amejaliwa imamu kufanywa ni imamu kuandamwa tu. Mumpata hapo muandameni, mulichokipata sawa, mulichokikosa mutakamilisha baada ya yeye kutoa salamu, au sivyo? Hivi ndivyo namna ambavyo tumepanga. Lakini waambiwa akasoma wala dhalin, watu wakaitikia amin. Si hapo iko nafasi ya kusoma suratul Fatiha? Iko. Sasa akisema wala dhalin, moja kwa moja soma suratul Fatiha ili ipate. Lakini sasa kuna na maimamu ambao hawakupi pumzi ile wala dhalin, ile amin, yeye huwa amelala mbele. Sasa huwa akisoma na nyinyi mwaitikia amin kwenye msimamo wangu, kwenye msimamo wangu, na sikunlenga yoyote, kwenye msimamo wangu na sikunlenga yoyote, kwa sababu nina hadhari uline nalo. Kwenye msimamo wangu mimi huona makosa imamu kusema waladhalin, watu sema amin, sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa, na huku watu wako kwenye amin. Kwa nini ni makosa? Qala Allahu ta'ala, wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wansitu la'allakum turhamun. Inaposoma Qur'ani nyamazeni. Sasa hapo umeanza kusoma Qur'ani na umewashtua watu. Watu kwanza waitikia amin, waitikia amin, na wewe endelea kusoma Qur'ani, na latakikana likisoma Qur'ani watu wote wawe nini? Na katika baadhi aqwali almufassirin, undhur rawai'u albayan fi tafsiri ayati ahkami alquran li Muhammad Ali Sabun, katika hiyo hiyo sura utakuta ya kwamba hata kwenye kutofautiana wanavyoni wametofautiana, imamu kisha kusema waladhdallin, wewe uko katika suratu Fatiha wasoma, akianza kusoma ufanyeje? Wengine wakasema twende nao kwa kasi umalize haraka haraka, wengine wakasema la, akianza kusoma nyamaza pale ulipopata ndipo ulipopata, binaan ala qawlihi ta'ala wa idha quria alquranu fastami'u lahu wansitu la'allakum turhamun. Kwa hivyo tusiweni na haraka sana, usitambulie amin uka watu hawaitikia kwa uzuri kwa tayari usherusha ndege. Nyamaza, waseme amin au ile ile amini yenu, amin, amini zenu ndakukokocha na hamutaki wenyewe kuzikacha. Sasa tufanye Mwambia imamu akisema wala dhalin, sema amin amin, bas mambo yamekwisha, ili umpe nafasi asome. Lakini ni tambilia amin, au sivyo? Ilipotolewa nafasi hiyo mkachia na pambo lengine, na huna nafasi ya kutia pambo katika dini, wengine piga amin, wasemaje hapo? Mushaharibu, mushaharibu. Na dini ni sibghat Allah, wa man ahsanu min Allahi sibgha. Dini ni pambo la Mungu, nani nzuri wa kupamba zaidi kuliko Mungu? Kwa hivyo kifu haithu waqafa alqaum, Simameni pale waliposimama watukufu. Fa innahum kanu ala basiratin waqafu, walikuwa katika muono, walisimama kwenye muono kabisa. Ikhwatal iman, sasa huu ni katika upambanuzi wa hii sura kuliko sura nyingine. Upambanuzi mwingine ikhwatal iman, wa minha anha ruqya, uko upambanuzi ya kwamba hii Suratul Fatiha ni ruqya, ni moja katika ruqya za kisharia. Ruqya ni zunguo, ndio lugha nyepesi. Idha quria biha ala almaridhi, Suratul Fatiha akisomewa mgonjwa, shafia biidhnillahi, hupoa kwa idhini ya Mungu, hupoa ukisomea Suratul Fatiha. Kwa nini? Lianna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu nabii rehma za Allah ziwe juu yake na amani asema, lilladhi qaraa ala alladhighi fabaria, alimwambia yule aliyonsomea alladhigh. Alladhigh ni yule aliyeumwa, mfalme mmoja, kiongozi mmoja na watu wake walioshukia kwenye kijiji wasipokewe vizuri na hawana wa kumtegemea na wana mahitajio. Sasa mmoja akaumwa. Alipoumwa sasa tiba iko wapi? Hivyo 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 ikawa moja kwa astaghfirullah, yule mfalme wa pale kijiji ambaye hakuwapokea hawa wageni, yeye ndiye aliyeumwa. Sasa akakosa mbinu, akashauriwa waenda kawaulize wale wageni waliokuja. Wakiulizwa wale wageni wakaambia, kweli tiba chunao, lakini hatukutibu mpaka utupe mwana mbuzi. Sasa hapa ndipo kidogo pana mkorogo ya kati ya wenye kuzungua kuchaji na kutokuchaji. Kuna udhia dunia hii, mafhumu? Sasa kuna wenye kuzungua wenyewe wana menu yao kana kibanda cha maharage, wamekuandikia kwenye ukuta hapa, Suratul Fatiha 250. Sikia? Suratul Tauba hiyo ndefu 500. Kwa ufupi imeandikwa bei bwana Quran, alladhina yashtaruna biayati llahi thamanan qalila. Lakini hapo walikwenda kwenye tofauti hapa ile. Je, tumchaji mtu kwa kumwambia ni paka dhangu zungue, ama tumwate mwenyewe tu ya kwamba haya maadamu umenizungua shika hii tabaruk? Ma alaihi amatul alulama ni kwa kuwafadhali muache yeye mwenyewe, muache yeye mwenyewe. Waambiwa akikupa chochote siache kupokea, lakini ukimchaji kwa kumwambia itakuwa kama huichia bei hii Qur'an, na kisha ile taathiri yake ya kiasili yaweza kuondoka. Ndipo ukaona ni wangapi wenye kuzungua huzungua watu, na kila wanapozungua watu huzidi kusongwa na mashetani. Kwa nini? Na Qur'ani hukimbiza mashetani. Hebu hapa tuweni makini sana. Waambiwa Suratul Baqara ukisoma nyumbani haingii shetani wala kukurubia. Ina maana Ayatul Kursi ukijisomea, ukimsomea mtu si wakubaki shetani kwenye mwili. Suala, mbona yuwabaki na kusoma? Na kila ukisoma ndio huzidi machacha yule shetani. Na pengine ukisoma na yeye akapanda kwa kusoma, mkawa mwafukuzana. Sasa wewe usoma na yeye usoma, wewe mwenyewe utasema na habari hatoki. Kwa nini? Kwa sababu naye pia ijua Qur'ani, utatoa nini? Lakini hatoki naye ijua Qur'ani. Ushazungua siku tatu, huwezi kumwambia basi ile siku tatu basi mmekusamehe. Wewe utafanya, lakini pia nilitumia pumzi. Uchaji kwa siku tatu na jini uko pale pale. Limadha? Tuko pamoja Waislamu? Kwa sababu Imamu Ahmad, shetani alikimbia kwenye mwili wa mtu kwa kutumanisha kiatu tu. Hebu sisi Waislamu wa leo tupelelezeni sana hayo mambo na tuangalieni hii Qur'ani kwa kina. Limadha? Jamaa mmoja asononeshwa na jini sana, akaenda akaambiwa Imamu Ahmad, kama sikukosea katika haya maimamu, lakini nafikiri ni hapo Imamu Ahmad, akaambia tukua hichi kiatu nenda nacho kwa ule mwenye jini.
Mfanyie kisomo, akileta upuzi mpige na hivi, mpige na hiki kiatu. Akenda nacho. Alipokwenda nacho ye mwenyewe nani ule jini kwenye mwili akasema, la, sitaki kufanya tena usumbufu, niacheni tu, nitatoka kwa hiari yangu. Akatoka. Miaka mingi sana, akafa Imamu Ahmad. Kama sikukosea ni yeye Imamu Ahmad, sawa. Alipokufa, majini kidesturi umri wao ni mrefu sana, hufa pia, lakini huishi zaidi kuliko sisi. Aliposikia Imamu Ahmad amekufa, akarudi kwa kichwa cha ule mtu. Aliporudi ule alokipeka kiatu alikuwa ni mtu hivi hivi, maskani huko wapi huko wapi huko, lakini alitumwa, au sio? Si mtu ule ambaye ni mustaqim sawa sawa. Basi mara ule jini aliporudi akenda akaambia ule bwana aliyetukua kiatu kwa amana, ule bwana matatizo yake amerudi. Si alitoka nzima nzima, alitoka nzima nzima, wendao yeye sasa naibu wa nani? Naibu wa Imamu Ahmad. Alipojitokeza tu jini alipopanda kwenye kichwa machachari kweli kweli, amwambia we, na kuomba simama ulipo na urudi utokapo. Usifikiri kwa kuwa nilitoka kwa kiatu kilicholetwa na Imam kwamba hatoka hata na wewe kunisomea. Imamu Ahmad alikuwa ni mtu mwingine kimungu, ni mtu mwingine kimsimamo, ni mtu mwingine kiupande wa dini. Ama wewe ninavyokujua ulivyo, huniwezi hata robo saa kurubia uangalie zake na za kuwazima. Mbona ukwenda kunitoa jini? Alirudi, alirudi. Tumeelewana? Kwa hivyo jamani, jini huweza kutoka kwa sababu neno la Mungu halianguki. Atatuambia vipi someni Suratul Baqara katika nyumba haingii jini? Wewe unaambia kwamba kwa ataingia na Suratul Baqara usoma itakuwa limefeli neno la Mungu. Wa ta'ala Allah, haliwezi. Au wewe ndio ukasome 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 bado hatoki tu. Wewe wa kujiuliza, usiulize Qurani, jiulize una nini wewe. Wewe ndio kwenye matatizo. Tumefahamiana? Na utamuona ambaye ni mustaqim hana wasiwasi wote, hata akienda katika zunguo nchu na jini huwa hata hana wasiwasi, kwa sababu kwanza yeye amefanya tahsinat qayima, amefanya zile kujipa ngome za kisawasawa ili enda kupambana na adui. Na Mtume asema la tatamanna liqaa aduwillah, msitamani kupambana na adui ya Mungu, na huyo ni adui. Sasa huwa haogopi, akienda akisoma mara nyingi. Lakini kina sisi leo funga, kesho sifungi, ndio dini yetu. Kesho ufungi, leo umefunga, mara nsimamo, mara kuna nsimamo, mara ndava kando na kofia ndakuvotoa vachu majini tasongwa wewe. He. Tumeelewana? Ndipo ukaona hapo ndipo pana matatizo. Lidhalika imekosa taathiri kwa sababu Qur'ani imefanywa ni biashara, na Qur'ani isifanywe ni biashara. Ikhwatal iman, hebu tuende katika mazaya nyingine. Wa minha annaha ruqya, tumeona idha quri'a biha ala almaridhi shafiya biidhnillah, lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala lilladhi qaraa ala alladhi fabarigha, kapoa. Wama adraka annaha ruqya, alimuuliza hivyo. Akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi hadith 177, kitabu al-Ijara mlango 16, ma yu'ta fi ruqyati ala ahya'i al-arab bi fatihati al-kitab, hadith rakam 2276. Wa akhrajahu Muslim fi sahihihi hadith safha 1068, kitabu Salam mlango 23, jawazu akhdhi al-ujra ala ruqya bil Quran. Usiconfuse hapo, kujuzu kutukua ujira kwa ruqya bil Qurani wal adhkar, hadith rakam 5733. Usiweke kima, muache akupe, kwa sababu alipozunguliwa ule mfalme aliwapa mbuzi, na iko kauli inayosema walitaka mbuzi, lakini wanavyuoni wasema hawa kumwambia mfalme tupe mbuzi ndio tukufanyie ruqya, walikuwa hawana chakula, hawana pa kushukia, na waliposhukia kwenye ule mtaa hawakupata upokezi.
Sasa ukimwambia lete mbuzi ndio tukupige zungue, mpala pa wataka kuna supu na kwa sababu hawana pakula, wanazuoni wamesema hivi. Lakini ukisomea mtu tu mwenyewe akupa ashika itabaruku basi waambiwa hivyo, lakini usifanyie kwamba ndilo pacho lako. Lakini subhanallah, hivi sasa kumefunguliwa maofisi, sikejeli misimamo wangu, yani vile ninavyoona, yani kumefunguliwa maofisi, haya ni maofisi special ya zunguo, hama sipichale ya kuzungua. Ay, Allahu akbar. Hatari iliyoko ni kwa kuwa imani zetu sizo imani hizo jamaa, sizo imani hizo. Leo umemzungua mtu kukuletea kikapu cha pesa, kikapu cha pesa. Siku nyingine hawa vachu ndivyo venye matata. Weza kuambia, lakini nitakuuliza kitu kimoja Sheikh, nitakuuliza kitu kimoja. Haya niulize. Sheikh, huangalili wewe? Wazungua vizuri lakini huangalii. Manake mimi pia nina matatizo, nitaka uniangalie nini. Pakati ya hii zunguo ninachokupa nitakupa na ziada hivi ukiniangalia vile hali nilivyo. Niambie hapo, yatawasatu shaitan. Shaitan ataingia kati. Atakwambia hizo Sheikh, mbunda hilo. Ukimwangalilia hiyo utapata zaidi kuliko hivyo. Ndipo ukaona kuna wenye kuzungua imethubutu hupigia watu ramli. Sasa wao wanazungua, wanapigia watu na maramli. Tawasata shaitan. Kwenye hapa chunga, ukikosa hesabu hapo tadhillu an sawai sabil. Wanaanza kupiga maramli, wanaanza kupiga maramli ya vioo, sijui maramli ya TV, maramli ya kompyuta, maramli ya laptop. Balaa hizi dunia hii. Nasallallahu salam. Tumeelewana vizuri sana. Lidhalika nakunu mustaqiman. Waqad ibtadaa ba'dhu an-nasi, baadhi ya watu leo wamezusha fi hadhihi sura bid'a, kwenye sura hii wamezushia bid'a. Fasaru, wakawa yakhtimuna biha dua, wanahitimisha dua kwa hii sura. Wayabtadiuna biha alkhutab, wanaanzia makhutba kwa hii sura. Wayaqraunaha, wanaisoma inda baadhi almunasabati, kwenye baadhi ya munasaba. Kuna munasaba fulani kwanza itakumangwa Fatiha isomwe, kisha ufanywe ile munasaba. Tunataka kutia dua kwanza, achia Fatiha, kisha ndio kutia dua. Na andama aqwalul ulama, mafhum? Na ukiwa na nafasi ya kupinga uwe makini sana. Wa hadha ghalat, na huu ni mchanganyiko, unachanganya watu. Tajiduhu mathalan, utampata mtu mfano, idha daa thumma idha daa qala liman qawlahu al-Fatiha. Na kuna michinjo mizuri mizuri mikali mikali akuchiliwa Fatiha, au sio? Kuna watu special hao ma expert wa suratul Fatiha kuchia Fatiha tu. Tumefahamiana? Ikitoka oda kwa imamu, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Imamu akikuhesabia kwa siri, ya pili, ya tatu. Akifikia tatu utakuta nyuma kabisa ila hadratin nabii. Wacha mchezo. Muhammadil Mustafa al-Fatiha. Wewe tena usikie jamaa, hadha bid'a. Tumefahamiana? Hadha sharru al-umur wa sharru al-umuri muhdathatuha. Kwa sababu tunamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiomba, alikuwa akipiga al-Fatiha, yani iqra'u al-Fatiha, wa ba'dhu an-nasi yabtadi'u biha fi khutabihi, huanzia khutba zao ama hali zao zote. Wa hadha aidan ghalat, ni ghalat hii. Kwa nini ni ghalat? Chukua faida sasa kwa vitabu vya sharia. Ni ghalat kwa sababu lianna alibadati mabnaha ala at-tawqifi wal-ittiba, kwa sababu ibada zote, ujenzi wa ibada ni mabniyun ala tawqifi, na tawqifi ni kitu ambacho maathuratun ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kusimama aliposimama Mtume. Sikiliza aqwalul ulama. Qala ulamau lajna daima lilifta, alibadatu mabniyatun ala tawqifi, ibada zote zimejengewa kwa tawqif, mpale aliposimamisha Mtume. Fala yajuzu li ahadin, haifai kwa yoyote, an yataabada bishay'in, kuabudu kwa chochote, lam yashra'ahu Allahu, ambao Mungu hakuweka sharia, imma fi kitabihi, imma katika kitabu chake, Au fi sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, au katika sunna ya mtume wake, rehma na amani zimshikieni. Ulamau lajna daima. Al-Allama Ibn Uthaymin rahmatullahi alayhi, wa mata shakka al-insanu fi shay'in min al-a'mal, popote mwanadamu atakapokuwa na shaka na chochote katika amali anazozitenda. Sikilizeni maneno, hal huwa ibadatun au la, akawa na shaka, hivi ninavyotenda ni ibada ama si ibada? Fal aslu annahu laysa biibada, asili ni kwa kuwa si ibada. Hatta yaquma dalilu ala annahu ibada, mpaka isimame dalili kwamba analolifanya ni nini? Ni ibada. Tumeelewa hayo maneno? Haya maneno ya Ibn Uthaymin. Al-Allama Al-Sheikh Saleh Al-Fawzan asemaje? Al-ibadatu tawqifiyya, ibada tawqifi. Manake kuna tawqifi, tawfiqi, kuna tawfiqi na tawqifi katika mustalahat, na lazima zipitiwe na talabatu ilm, au sivyo? Ili ufafanue tawqifi nini, tawfiqi ni nini. Ni hayo sasa mambo, mtu kupamba pamba katika dini na huwezi kumrudi itakiwavyo kwa sababu maalumati hamna. Hatari sana. Sheikh Saleh Fauzan asema alibadatu tawqifia, ibada ni tawqifia. Nikisema tawqifia ili tumalize huu mpango, ushafahamu, si ndio? Yani tawqifia ni kusimama pale uliposimamishwa na Mtume, ni kitu maathura ani nabii, ni kitu kina dalili, ndio tawqifi. Aidha dalili iwe katika Qur'ani au katika hadithi ya Mtume. La yajuzu liqdamu ala shay'in minha, haifai kuchangulia kwa chochote katika ibada, fi zamanin, katika zama, ikiwa ibada imewekewa wakati fulani, au makanin, ama pahala, ikiwa ibada imewekewa pahala fulani. Hivi sasa pahala pa kuhiji Maka, uifanyapo alkaba yako Mwakirunge, hatuiandami. Kwa nini? Kwa sababu dini imetuonyesha pahala pa kufanya ibada ya hija. Tumeelewana vizuri sana? Tayib. Ehe. Kisha la yajuzu liqdamu ala shay'in minha fi zamanin au makan au naw'iyati alibada, ama sampuli ya ibada, illa bitawqifin, isipokuwa kwa kusimama, wa amrin min ash-shari'i, na amri ya kutoka kwa aloweka sharia. Sharaa lakum min ad-dini, huwa ash-shari'u al-hakimu alladhi wada'a lana al-ahkam, inil hukmu illa lillah yaqussu al-haqqa wa huwa khairul fasilin. Mafhumu ikhwata al-iman? Upate hapo. Wa amma man ahdatha shay'an, ama yule alozusha chochote, lam ya'mur bihi shari'u, ambao haikuamrishwa na aloweka sharia, min alibadati, katika ibada, au makaniha, ama pahala pa ibada, au zamaniha, ama zama za ibada, au sifatiha, ama sifa za ibada, hakuweka aloweka sharia, fahiya bid'atun, hiyo ni nini ikhwa? Bid'a, ni uzushi. Waqala Sheikh Muhammad bin Ibrahim rahimahullah, asemaje? Alibadatu tawqifia. Hivi mijana zuoni wote, mijana zuoni, si wanazuoni wa kubahatisha. Tumefahamiana wote msimamo wao, kila anayetemka atamka alibada tawqifia, isipokuwa wewe uje kwamba kwa ibada si tawqifi, ni utakavyo wewe. Tushike vipi jamanini? Hebu tuendeni kwa uadilifu na usawa, tuendeni kimpango. Angalia Muhammad bin Ibrahim rahimahullah, alibadatu tawqifia, ibada ni tawqifi. Fama shara'ahu Allahu wa rasuluhu, lile alilowekea sharia Mungu na mtume wake, mutlaqan, mutlaq, moja kwa moja, kana mashru'an kadhalika, huwa ni jambo limewekwa sharia. Wama shara'ahu muaqqatan, alilowekea sharia kwa wakati, fi zamanin au makanin, kwenye zama ama pahala, tawaqata wa taqayyada, lile jambo litachukua wakati na litafungika na ile wakati, bidhalika almakan wazaman, kwa pahala hapo na zama hizo. Walihadha, kwa sababu hii, sikia maneno ya ulama, kana Ahmad wa ghairuhu, alikuwa Imamu Ahmad na wengineo, min fuqahai alhadith, katika mafaqihi wa hadithi, yaquluna, walikuwa wakisema hivi, anna al-asla fil ibadati at-tawqif, Asili msingi katika ibada ni tauqif, mtu kusimama aliposimama Mtume, kusimama aliposimama dalili. Fala yushra'u minha, si sharia katika ibada, halifanywi sharia katika ibada illa ma shara'ahu Allah, isipokuwa ile aliloliwekea sharia Mungu. Wa illa, Waislamu watukufu, kama si hivyo, dakhala fi maana qawlihi, mtu ataingia kwenye maana ya neno lake, am lahum shurakau, ama wao wanawashirika, shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'dhan bihi Allah, walowawekea wao sharia katika dini bila ya idhini ya Mungu. Tutaingia hapo. Umeona hapo? Angalia, hii ni qaida muqarrara fi ilmi al-usul. Al-aslu fi al-ibadati at-tawqif. Kuna na msemo mwingine, angalia nitatofautishia, wasema al-aslu fi al-ibadati al-haramu. Waweza kutatizika mwanangu hapo, asili katika ibada ni haramu. Ni vipi? Al-aslu fil ibadati al-haramu au at-tahrimu, wal-aslu fil adati al-ibaha. Asili ya ibada ni uharamu, haramu, tahrim, kuharimishwa, na asili ya ada na desturi ni ruhusa. We shatiwe makini sana. Kumbe kusema asili katika ibada ni at-tahrimi ni kwa kuwa usifanye lolote mpaka kwa dalili ya sharia. Ndio hii tauqifi. Asili ya ada ni ibaha, ni kwa kuwa ada yako na desturi yako ifanye ni halali mpaka ije dalili ya kukupinga, dalili ya kwambia ada zako hizo na desturi zako hizo unazozifanya ni kinyume na mpango wa sharia. Ikija dalili unaata la desturi na ada na laumiji, lakini ikiwa hakuna dalili hamna shida. Al-aslu fil adati al-ibaha, ndizo usuli sharia namna zinavyozungumza. Hebu tuende tukaone, tumalizie mambo. Al-aslu wal-aslu al-adatu, al-aslu fiha al-afu, asili katika ada ni kusamehewa. Fala yuhdharu minha, si haramu katika mambo ya ada, illa ma haramahu Allah, isipokuwa aliloliharamisha Mungu. Wa illa, kama si hivyo, dakhalna fi maana qawlihi, tutaingia kwenye maana ya neno lake, qul araaitum ma anzala Allahu lakum min rizq, mwaonaje nyinyi au mwajua alichokiteremsha Allah kuwateremshia nyinyi kutokamana na riziki nyinyi wenyewe, faja'altum minhu haraman wa halala, mukafanya miongoni mwa riziki vingine ni halali vingine ni haramu, kinyinyi siku Mungu. Allahu adhina lakum, Allah amewapa idhini, Allah kawaruhusu kufanya hivyo, mujiharamishie wenyewe na mujihalalishie wenyewe. Ama ala Allahi taftarun, ama mwambandika Mungu uongo. Mafhum? Tayib. Kisha sema walihadha, kwa sababu hiyo, dhamma Allahu almushrikin, Mungu kawakejeli na kuwalani washirikina, alladhina shara'u min ad-din, ambao waliweka sharia katika dini, ma lam ya'dhan bihi Allah, bila ambalo Mungu hakuliidhinisha. Waharamu ma lam yuharrimhu, wakaharamisha ambacho hawakukiharamisha Allah. Nsikilize Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah asema fabistiqra'i usuli shari'ati. Ibn Taymiyyah asema fabistiqra'i usuli shari'ati, kwa kusoma sana misingi ya sharia. Mtu kwa kusoma sana misingi ya sharia, taalamu, utajua. Sikia sana wanafunzi, kwa kusoma sana misingi ya sharia, Ibn Taymiyyah asema taalamu, utajua anna alibadati allati aujabaha Allah, kwamba ibada zote alizoziwajibisha Allah, au ahabbaha, ama alizipenda Mwenyezi Mungu, la yathbutu al-amru biha illa bishari, haithubutu amri ya ibada hiyo isipokuwa kwa sharia, na sharia ni qala Allahu qala rasuluhu. Wa amma al-adatu, ama mambo ya ada, fahiya ma'tadahu nnasu, ni yale yalozoewa na watu, fi duniyahum, katika dunia yao, mimma yahtajuna ilayhi, katika yale ambao mambo wanahitajia. Wal aslu fihi, na msingi katika hilo, adamul hadhari, ni kukosekana haramu. Fala yahdhuru minhum, halivi ni haramu katika hilo, illa ma hadharahu Allahu wa rasuluhu, isipokuwa alichokiharamisha Mungu na mtume wake. Wadhalika, na hilo maneno Ibn Taymiyyah, lianna al-amra wan-nahya, kwa sababu amri na katazo, huma shar'u Allahi ta'ala, mawili hayo ni sharia ya Mungu aliyetukuka. Mungu ndiye anayekuamrisha, ndiye anayekukataza. Wal ibadatu, na ibada, la budda, hapana budi, Antakuna ma'muran biha, iwe ni maamur, ni yenye kuamrishwa. Fama lam yathbut, ambalo halikuthubutu, annahu ma'murun, kwamba hilo ni limeamrishwa. Kaifa yuhkamu alayhi bi annahu ibada, vipi lihukumiwe ni ibada na halikuamrishwa? Wama lam yathbut, na ambalo halikuthubutu, min aladati, katika ada, annahu manhiyun anhu, halikuthubutu kwamba kwa nkatazo. Kaifa yuhkamu alayhi annahu mahdhur, lipi lihukumiwe ni haramu? Mambo ataka mizani. Fama lam yubayyinhu lana rasulu sallallahu alaihi wasallam, Ibn Taymiyyah asema lile ambalo hakutubainishia sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam, falaysa min ad-dini, si katika dini, wala mimma yuqarribu ila aljanna, wala si katika yenye kumkurubisha mtu peponi, wayubaidu minan nar, wala yenye kumweka mtu mbali na moto. Umeona dini mwanangu itukue Mungu amesema, Mtume amesema. Dini mwanangu itukue wanavyoni wamesema kwa tegemeo kadhaa, wamesema hakuna tegemeo, pia haitwi dini. Dini mwanangu iandame kwa kulichanguliza la Mungu na Mtume. Yaqulu Allahu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli, musichangulize neno la yoyote mbele ya neno la Mungu na Mtume. Na wanavyoni wasema aya hii ilimgia hata Muadh alipotumwa kwenda Yemen, alipoambiwa bima tahkum, alisema bikitabillah, fa in lam tajid fi kitabillah fama sahha an rasulillah. Ukikosa kilichosihi kwa mtume wa Mungu, asema ajtahidu rai, hapo ndipo tajitahidi fikra yangu. Lakini kabla ya kusema tajitahidi, alipoambiwa utahukumu na nini, alisema tahukumu na nini? Kwa Qur'an. Ukikosa kwenye Qur'an alisemaje? Tahukumu kwa hadith. Ukikosa kwenye Qur'ani na hadith, hapo tajitahidi. Mtume alikipiga kifua chake akasema, namshukuru Mungu aliyemwafikia mjumbe wa mjumbe wa Mungu kwa linalonridhi mjumbe wa Mungu. La tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli, tanguliza neno la Mungu na utangulize neno la Mtume. Hiyo ndio inaitwa dini na hiyo ndio inaitwa sharia. Ana Abi Dharr radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, asemaje Mtume? Ma baqiya shay'un, halikubaki jambo lolote, yuqarrabu ila aljannati, linalokurubisha peponi, au yuqarribu ila aljannati, linalokurubisha peponi, wa yubaidu minan nari, na linamweka mtu mbali na moto, illa waqad bayyana lakum, isipokuwa Mtume kawabainishia nyinyi. Jamanini, tunashaka na mtume wetu? Mtume ameondoka, ameiacha dini, huwezi kuitofautisha usiku na mchana. Na billahi alaikum, isingetoka hikaya ya alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina, ikiwa bado hakujakamilika. Wala isingeshuka aya ya kufunga mawasiliano ya mbingu na ardhini ikiwa mtume uko ardhini na mambo hayajakamilika, likaja neno la Mungu, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allahi thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Mpaka zilipokuja hizo ni kwa kuwa mambo yamekamilika. Kwa hivyo hakuna nafasi ya mkono wako, hakuna nafasi ya fikra yako, hakuna nafasi ya bongo lako, hakuna nafasi ya kamati kuamua. Hii si dini ya kamati wala si dini ya bunge. Hii ni dini, sharia ya Mungu, hukmullahi aliyoishusha kutoka mbinguni, na akawaleta wajumbe kutubainishia sisi, na akatufafanulia mwenye kuhukumiwa na chenye kuhukumiwa, na wenye kutufafanulia hukumu za Mungu na ndia kuzipata hizo hukumu za Mungu. Leo kwa ajili ujipe kuwa kana mwanadamu kutaka kuweka mkono wako katika sharia ya Mungu. Hii ni hadithi aliipokea Tabrani fil Kabir, hadithi namba 1646, wa sahahahu al-Albani fi sahiha, Al-Albani kaisahihisha hadithi namba 1806. Qala Allahu azza wa jal, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. 3 Suratul Maida. Kumalizia hadithi tumeitaja kwa kauli al-Qari. Pia kwenye hii Suratul Fatiha kuna mambo mengine haya ambayo tumezushiwa inda intihai ya hapana, hisi katika Suratul Fatiha ni mambo ya watu kuweka mikono yao katika dini.
Kama mtu kusoma wakati wa kumaliza kusoma kwake asema sadaqallahu alazim. Mwasemaje hapo? Hamujasikia ya mambo ya watu hao, mambo ya watu. Wasoma Qurani umemaliza, sema sadaqallahu alazim. Sikiliza vizuri maneno ya sharia. Hadha alamalu, kitendo hiki. Umesoma Qurani umemaliza sadaqallahu alazim, la na'lamu lahu asla, hatujui asili yake, hatujui asili yake ilitoka wapi. Wa in i'tadahu an-nas, hata wachu kama amezoea, lakin la na'lamu fi shari'ati ma yadullu alayhi, hatujui katika sharia lenye kujulisha hayo useme sadaqallahu baada ya kusoma Qurani. Sikiliza maneno na sikiliza, huu ndio msimamo wangu. Wala na'lamuhu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wala hatulijui hilo kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, wala an ashabihi radhiyallahu anhu, wala hatujui hilo kutoka masahaba zake. Kwa hivyo fatarkuhu aula, kuliacha kwake ni bora. Wa baadhi ahli alilm, na baadhi ya wenye elimu, yastadillu biqaulihi ta'ala, hutolea dalili kwa neno la Mungu aliyesema. Sema, kwa nini sisi tukisoma tukihatimisha tusiseme sadaqallahu? Kwa nini useme? Kwa sababu Mungu kwa aya 95 suratu Ali Imran amwambia Mtume, qul sadaqallah fattabi'u millata Ibrahim, sema amesema kweli Allah. Si hiyo sadaqallah? Ndivyo ulivyoona wewe, lakini ndivyo inavyoonekana. Waweza ukaona sivyo, ukaona ndivyo. Nkanalo uona mwezi wa mwandamo, ikawa si mwandamo, nkope yake iko kwenye jito lake. Ule alipombika mkono kumfucha, akamwambia nionyesha tena mwezi mwandamo, akamwambia si uone tena, umeenda wapi? Ilikuwa nkope yako. Pana kufanya mchezo katika masala ya dini. Lakini idha fa'alahu liasbabin, mtu akifanya kwa sababu, jaa fi adhamati alquran, ilokuja katika adhama, ukubwa wa Qur'ani au ukubwa wa aya. Mathalan mtu akasoma fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wajina bika ala haulai shahida, si mtume alilia hapo? Mtu akisema akasema sadaqa Allah, amesema kweli Mungu katika kulisadikisha hili. Mumehisi tofauti jamani? Si masala umekhitima alaysa Allahu biahkamil hakimin sadaqa Allahul azim. Sawa. Sasa umeona pozi zimekuwa nyingi katika Qur'ani, misimamo ambayo sio misimamo katika Qur'ani, na yakielezwa hayo lazima utakuwa na mshtuko nao, kwa sababu huyasikia sana sadaqallahu alazim, au sio? Tayib, lakini aangaliwe mtume ndiko kioo. Au mathalan uko katika kusoma Qur'ani, aya imekukoa kwa kuielewa maana yake, ukasema ma a'dhama hadha alquran, ni ukubwa ulioje wa Qur'ani hii, ma a'dhama bayanahu, ni ukubwa ulioje wa bayani yake, kwa kuwa mambo amekuingia. Suala liko kwenye hukuingia weye mpaka useme hayo, hukuingia. Ama ni nkao tu wa kuandama uvuma po upepo, khatibu hulia na mimi talia. Kwa nini? Kwa sababu si khatibu amelia na mimi mmelia. Mbona umelia? Ameona mambo makubwa. Api hakutuonyesha. Kama alituonyesha tungelia, kwa kuwa sote tumeyaona pamoja. Lakini wale watu wa ntimbi kuandama mai mai huya kuandama yao kufuma kuandama mfumo. Tumefahamiana? Sio dini ya Muhammad. Dini ya Muhammad ni Mungu amesema, Mtume amesema. Ikhwatal iman, ma adhama tawkidahu, ni ukubwa ulioje wa mkazo wa Qur'ani. Hivyo umestaajabia na kuiadhimisha, sikuweka suna ukimaliza mpaka useme sadaqallah, au ukitaka kutia dua mpaka utie Fatiha. Kadhalika ma yakunu min raf'i nnasi aswatahum, inamalizia hivyo hivyo yanayopatikana kwa watu katika kuinua sauti zao. Inda qiraati alqari, wakati qari anaposoma, msomi wa Qur'ani anasoma bisautihi, kwa istihsanan lisautihi, kwa kuichengeza ile sauti yake, biibaratin min jins, kwa ibara ya jinsi hiyo ya Qur'ani, kwa ibara mfano au jinsi ya ibara hii. Msomo wa Qur'ani asome kisha apige mikato na avute huku avute huku, akikoma kushuka nshindo wasikilizaji, Allah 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 Allah.
Jazakallahu khair, barakallahu fik, Allah til umrak. Au sivyo jamani? Msiseme Bahero amezidi, ni msimamo ninaouona katika bahthi niliyoifanya. Kwa nini iwe si ni makosa hivyo? Mtu awe asoma Qur'ani, katika kusoma Qur'ani Allah Allah Allah, barakallahu fik, atala Allah umrak, atala Allah umrak, mashallah mashallah. Maneno tu, maneno fujo tena. Sikizeni baadhi ya kanda. Wanahwi dhalika, na mfano hao. Fala raiba fi annahu khilafa hadi salaf rahimahullah, hapana shaka hayo ni kinyume na miongozo ya wema waliotutangulia, kwa sababu mzuri wa kusoma Qur'ani alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakusoma Qur'ani watu wakipika Allah Allah Allah, barakallahu fik ya nabii Allah ya sayyid al-khal ya, hakuna, hakusema hivyo. Na kama mai ikhwat al-iman, hakuntaka Mtume Abdullah ibn Mas'ud kunsomea Qur'ani. Alinsomea Qur'ani, aliponsomea Qur'ani, alipofika fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid, ilinkoa Mtume ile aya, machozi yanantoka, akamwambia hasbuk hasbuk, tosha. Ndipo hata wanavyoni tutaangalia ni kifungu kidogo lililothubutu kwa Mtume kumwambia msomi kwa Qur'ani anaposoma ni kumwambia hasbuka hasbuka. Ndipo ukaona mahafidhi wetu hata wanaposhindanisha watu, ataka kumsimamisha mwanafunzi amwambia hasbuk hasbuk, hamwambii sadaqallahu alazim sadaqallahu alazim. Ukisema hivyo lazima utatia na mkono, alaysa kadhalika? Ha, lazima utie na mkono kama dereva wa gari, slow down, bumps ahead, hausi uve na hukumu nchili ya mkono hii. Jamani, hii itakuwa dini ya kinyang'anyiro, au sio? Hapana, dini ya kinyang'anyiro hii. Hii ni dini ya Mungu na Mtume, lazima tusimame alivyotusimamisha Mungu na Mtume, hamna mchezo. Tayib, mambo Allah Allah Allah, hapana, ni khilafu hadi salafi rahimahullah. Kisha wa khilafu ma amara Allahu bihi, ni kinyume na alivyoamrisha Mwenyezi Mungu fi kitabihi, katika kitabu chake, minal istimai, katika kusikiliza, wal insati lilquran, na kunyamaza, wa idha quria alquran fastami'u lahu wansitu. Wa khilafu ma madaha Allahu bihi, na ni kinyume cha alichosifu Allah, man yastami'una alqur'ani, kwa wale wanaoisikiliza Qur'ani, minal khushu'i. Msome akisoma Qur'ani taka watu watulivu, wanapata unyenyekevu, watadharru, na unyenyekevu, walini alqulubi, na nyoyo kulainika. Ikra qaula Allah ta'ala, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Kwa hivyo mtu akisoma hapa nyoyo ziwe zapata liwazo, sio Allah Allah Allah. Muna tumanina gani? Muna utulivu gani mlioupata kupitia kwa Qur'an? Liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa basir. Neno la mwisho neno la Bakri Abu Zaid rahimahullah fi athnai siyaqihi li ba'dhi bid'i alqiraa, katikati mwa kuchunga kwake baadhi ya bid'a za kusoma, qawlu sami' lilquran lilqari, ni neno la msikilizaji anapomsikia msomi wa Qur'ani aseme Allah Allah, na ni Bakar Abu Zaid aseme mwanachuoni mkubwa, wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo, min alalfadhi sharifa, katika maneno ambayo matukufu, allati yuwadhifuha as-sami'u lilqari, ambao anamtegemezea yule mwenye kusikiliza kwa ule msomi, kama kufanyeje, kama kunchangamsha zaidi. Lakini la khitama 204 Suratul Al-A'raf, wa idha quria alquranu, pindi Qur'ani inaposomwa, fastami'u lahu, isikilizeni, wansitu la'allakum turhamun, munyamaze, kwa hakika mutarehemewa. Na muomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu aturehemu kwa Qur'ani na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kesho akipenda Mwenyezi Mungu tutakuwa kwenye aya ya 3, Maliki yaumiddin au Maliki yaumiddin. Barakallahu fikum. Kana kuna swala kwa tuliyozungumza, moja mbili unaweza kuuliza. Barakallahu fikum. Naam. Naam.
Hii Qurani kuna mahali popote ambao unasema iko sura ambao ni kali zaidi, yani kusomwa, yani ni nzuri zaidi, ina thamani kuliko nyingine.
Mimi nasema sura zote ni nzuri kwa sababu zote maneno ya Mungu, isipokuwa uslubi. Kuna sura zinakuja kwa uslubi nkali sana, na hapa ndipo kawekwa usulu tafsir.
Watu wasome usulu tafsir wajue ulainifu wa aya laini za husiana na nini na watu gani, na uzito na ugumu wa aya zilizokuja kwa kasi. Na kuna tofauti kati ya aya za Madina na aya za Maka, zinakuja kwa usulubi hiyo. Baadhi ya wanavyoni kana kina Ibnul Qayyim katika Zadul Maadi wanasema kuna khususiyat, aya ambazo zimepewa uhusisho fulani kwa baadhi ya mambo fulani, kana mathalan ayatu ruqya zina khususiyat. Huwezi kufanya ruqya kwa aya yote, huwezi kumfanyia mtu ruqya ukamwambia khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu, yeye ataka kutolewa jini, wewe umwambia hunchia motoni. Thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhirahan fasluku, na mtu ataka kutolewa jini, kisha usema innahu kana la yu'minu billahi alazim wala yahuddu ala ta'amil miskini, itakuwa si madogo au si? Ni aya ambazo huzungumza mbali. Mfumo huo ndio ninaojua, tumefahamiana. Lakini sura zote katika Qur'ani ni kitabullahi azza wa jal. Sisi tufuate kwenye al-awamiru wan-nawahi wal-qasas wal-akhbar, ili kila kitu tukiweke pahala pake. Barakallahu fik. Naam. Fatiha. Naam. Uichie kama ndua. Hadha bid'a illa an taquma bidalil. Tumefahamia? Tusome tu kama Qur'ani, utapata thawabu ya kusoma ni Qur'ani, ama isome unsomee ruqya ndivyo ilivyothubutu, ama isomee ruqya ndivyo namna ilivyothubutu. Tumefahamiana? Lakini sema tusomeni basi ndio dua. Pana adhiya al-ma'thura, pana adhiya al-ma'thura, kuna dua zilizothubutu, soma hizo dua. Lazima tujiepushe na kila ambalo nshaka la kukuondosha kwenye mfumo na msingi na pahala tulipowekwa na sharia. Kwa hivyo acha vile vile. Barakallahu fik. Naam.
Sema shekhe, umesema nguo kuchukua kima huwa
Kuna mvurugano kati ya wanavyoni au la ni kuacha kwa sababu ya shaka, hususan kwa ulimwengu tulionao.
kuozesha kuweka kima.
Kuozesha, kuweka kim, yani akula. Subhanallah.
Na shekhe wetu.
La, masail ambao ni yafungamana na kuozesha na masail ambao ya kusomea mtu Qur'an, hii ni masail kidogo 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 tofauti. Pengine tunaweza kuwatetea kidogo, lakini kuwatetea kisharia ni kwa kuwa pengine kwambia mimi nikiozesha utanipa 1000, katika ile 1000 pengine atakaye kuvuka kwenda ofisi kuu ya chief kadhi, kwenda kufanya mipango ya kile cheti na kuvuka vile vile nauli, umeona? Na pengine ule mwenye kufunga nikaha mvachu hawa ambapo sukari sukari hawali kawa amekidhiana halua hapo hapo, umefahamiana? Sampuli.
Lakini zamani ya shekhe alikuwa
Naam, azamani na sasa tuate, si yale tuliosema jana. Hivi sasa kila kitu ni charges, Sheikh. Anakuchaji, lakini angalia pale pahala unapochaji. Mafumu? Ikiwa ni kitu la basi hakuna, hamna shida. Naam? Hakuna, yani mimi naweza kuambia hakuna katika Qur'ani wala hakuna katika hadithi wala kauli ya mwanachuoni unaosema ukiozesha weka kima. Tumefahamiana sana. Lakini na yeye akikupa chochote sawa, lakini hata akikwambia nipe 500, akikwambia kuna kadhaa kuna kadhaa, mimi namjua kuna anayefunga ndoa sema kwamba mimi nimemwambia mtu anipe 1000 kwa sababu kuna hiki kuna hiki kuna hiki, kwambia barakallahu fik, barakallahu fik, kwa sababu ikiwa hutafanya hivyo kumfanyia haraka haraka aweza kuoa kaka miaka 20 na cheti akawa hana. Kwa hivyo pia huwa kwake ni usaidizi. Tunawapa udhuru tu kwa hapo, ma adami wujudi nassin yuthbitu ala dhalik. Wallahu a'lam. Naam.
Lillahi asmaul husna. Sasa kuna zaidi ya yale 100 ama ni yale yale?
Fihi khilaf ni kwa kuwa majina ya Mwenyezi Mungu mazuri ni mengi, tena hata zaidi ya 99. Ni mengi sana, mengi sana. Pana ziada tuna ala dhalik. Na nimeona hayo katika baadhi ya nukul. Naam. Swala, toa sauti.
Sema
Na ni mwongozo kama.
pengine mara nyingine mtu anaweza kuja akasoma na akaisoma vizuri, pengine akitoka hapo akaenda pengine akaanza kwenda nyumbani, ni kwamba hajaipata ama
La, hapo hatuta angalia, aweza mtu akawa anasoma suratul Fatiha kisha akitoka akawa anaambua. Watakwenda kuambua baada ya suratul Fatiha. Watu husoma Qur'ani mwanzo mpaka mwisho mara 8 mara 70 kisha kwenda kaambua hivyo hivyo hata suratul Fatiha. Lakini hapo tunasema ya kwamba Lam yastafid huwa bisalatihi, hajapata faida kwa swala yake. Hapo tutanjengea hukumu kiswala. Swala ikiwa nswala huwa na faida, na faida ya swala kuwa nswala ni inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Sasa ikiwa anaswali na kwenye kuswali swali soma suratul Fatiha, kisha akenda akawa anaambua, lam yastafid bi salati, bado haiyampa faida swala yake. Wallahu a'lam. Barakallahu fik. Naam,
Masala ya mwezi wauliza sisi wale wa pesa, watu waliuona mwezi wakampigia simu muhusika, kama wewe Ustadh Bahero ukapiga simu, wewe ukataka kumhakikisha kadhi awatangazie kwa watu mwezi umeona, na ushahidi wa aliuona huyu hapa, kisha kadhi aingie mitini, yani awe hataki kujua, kwa sababu labda wale ambao wanataka kuwa walandwa mwezi yeye hajamwambia isitangazike.
masala ya
Ikathibitika kwamba mwezi kweli ile siku ambayo hatukufunga kweli, kumbe kwa mwezi ulikuwa umeonekana. Sasa ikawa wenye wao walipe.
Naam,
Je, katika kulipa kwao itabidi wailipe ile siku au watakuwa wanafidia walipe ile wa
watailipa ile siku, watailipa ile siku, kwa sababu hiyo ni deni kwao wao. Kisha pia tuweza kusema si makosa yao kwa upande na ni makosa yao kwa upande kwa kule, kwa kuwa jambo hili halijatokea mwaka mmoja, au sivyo? Imetokea siku nyingi sana. Sasa itakuwa wamekula katika mtana wa mwezi mtukufu Ramadhani. Hatuwalazimishi kutoa fidia. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao ni watu wa kuamrishwa na watu wa kufuata. Sasa wasema tumemfuata nkadhi ndiye msomi wetu, lakini wakala na wakalishwa katika mtana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo watastahiki kuilipa tu hiyo siku. Barakallahu fik. Naam.
Nimechelewa kidogo, lakini katika mazungumzo nimesikia kuwa bismillahi katika Surat al-Fatiha ni aya ama ni.
Wako walosema ni aya katika Qur'ani na wako walosema si aya katika Qur'ani, imewekwa tu ni ni aya ambayo yafsilu baina surati wa sura, imewekwa ya kupambanua kati ya sura na sura. Sura ikimalizika ukipiga bismillahi ni kukuonyesha waanza sura nyingine. Wakasema bismillahi ni ayatun mustaqilla pahala pamoja tu katika Qur'an, ni aya mustaqilla fi surati Namli kama sikukosea, fi qauli llahi ta'ala innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Akasema ni aya hapo tu. Nyinginezo katika Qur'ani imewekwa tu kupambanua kati ya sura na sura. Walirawai albayani li Muhammad Ali Sabun tawdihat akthar min hadha. Barakallahu fik. La mwisho.
Tuko kwenye swala na Suratul Fatiha ni lazima kuisoma kwenye swala.
Naam. Naam.
Sasa imamu akisoma
Aha.
akuchukua nafasi kusoma Fatiha, akaanza sura.
Naam. Ndio.
Sasa tunyamaze au tuende nayo vile vile?
Nyamaza musikilize.
Kwa hiyo
Nyinyi munyamaze musikilize kisomo chake, binaan ala qawlihi ta'ala wa idha quria alquranu fastami'u lahu, wa binaan ala qawlihi sallallahu alayhi wasallam innama ju'ila alimamu liyutamma bi, imamu amewekwa kuandamwa tu, usimuone amerukuu ukasema hata niicheleweshe kwa kuwa sijamaliza Fatiha. Nenda naye, kwa sababu ukijichelewesha hapana hatari ya kuvundikiwa wewe na swala kwa kumkhalifu kwako imamu. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Inshallah, kwa yoyote ambaye pengine atataka CD ya mihadhara yetu atufuate, ataipata. Sasa ili ulilolisikia uende ukalisikie tena kwa upelelezi, ambalo hukulipata kwa uzuri ulipate kwa kusikiliza. Moja, mbili, pia itakuwa umesikiliza hapa, ukisikiliza njoani utaelewa zaidi, na pia utakuwa umesaidia dawa, umepeleka na wengine ambao hawakusikia pia wasikie. Lengo wama nuridu illa al-islaha mastata'na wama tawfiqi illa billah. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Barak.
شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. فاستبشروا يا مسلمين، والتزموا هدي الأمين، صوم احتساب.